Ufunguzi wa konteina za karatasi za mtihani katika afisi za naibu wa kamishna wa kaunti ya Mombasa.
And this morning in Nairobi, we already had two students with cell phones. We are going to be very soft with them. We shall allow them to take the exams. But I want to once again just warn that any teacher who feels he or she is brave enough to open, particularly the second paper, we shall know where you have done it and we shall come for you, just like we did in Wajir and just like
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, acha sasa tusonge mbele ambapo wapiga kura kutoka kaunti ya Kajiado wanahimizwa kuwachagua viongozi walio na maono na maendeleo kwa wananchi. Aidha, wakazi hao wametakiwa kueneza amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 9.
Area hii ilikuwa inajulikana kwa amani, umoja, upendo na ushirikiano, na ndipo sasa naambia wale wanaogombea viti wazingatie hiyo, maana hiyo ndio msingi ya umoja na ushirikiano iliyoko hapa, na hata saa hii katika hii uchaguzi tutaendesha hivyo hivyo.
Waliweza kushikanisha jamii zote ambao zinaishi hapa. Kwa hivyo nimrudishie shukrani sana kama kiongozi aliyesimamia jamii zote na akahakikisha wakati wake. Nakumbuka wakati wa Moi, wakati watu walikuwa na vita nchini, yeye alisema hawezi kumwaga damu kwa sababu ya siasa.
Na kwingineko ni kwamba baraza la viongozi wa dini humu nchini leo limesisitiza uvaaji wa barakoa na matumizi ya viyeyuzi mabadini baada ya maelekezo ya kusimamisha uvaaji wa barakoa nchini na waziri wa afya Mutahi Kagwe. Hata hivyo, baraza hilo limetaja hawatapokea vyeti vya chanjo kutoka kwa washirika kabla ya kuingia msikitini na kanisani. Baraza liliwaambia Wakenya kuwa hata kama kanuni za korona zimeondolewa, ugonjwa huo bado upo.
We still advise that all must continue wearing masks in the places of worship. 5, we will continue to observe all measures of hygiene by washing hands or sanitizing before and after the worship services, as well as in all moments where handling shared items. Special attention must be given to sanitizing of microphones. We are encouraged by the uptake of vaccination and encourage as many Kenyans as possible to receive the jab, as this will strengthen our resistance for any eventual wave and keep us operating normally.
Mtazamaji, kwingineko ni kwamba katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani na uratibu wa serikali ya kitaifa Daktari Fred Matiang'i ameitaka bodi ya uratibu wa mashirika yasiyokuwa ya serikali kusonga kwa kasi ili kuhakikisha asasi za kiraia ambazo hazijasajiliwa zinatii sheria na kujisajili ndani ya siku 90. Daktari huyo ameongezea kuwa watafanya msako katika mashirika hayo kwani baadhi yao hufadhili mambo ya kigaidi humu nchini.
Organizations such as yourselves that move around as you did this year, 138 billion, we cannot take you for granted. I mean, you do a very important job. You are not only supporting the Big Four, but you're working in many of our social sector areas, buttressing public policy work in the health sector, in education, and in many other sectors. We don't want to impinge on how you do your operations, but I want to caution the NGO sector on two critical points. One, we are approaching elections. Please guard against your institutions being misused to engage in destructive acts that will hurt the unity, the stability, and security of our country. Do not be dragged along into partisan activities in the name of civic education and in the name of enhancing participation in the electoral process. Be very careful the things you do.
Mtazamaji, tukizidi kusonga mbele ni kwamba wafanyikazi katika chuo kikuu cha Eldoret wamefanya maandamano hii leo kutokana na madai ya kucheleweshwa kwa utekelezaji wa CBA mwaka 2017 na 2021 na malipo ya sehemu ya kazi yao. Wafanyikazi waliofungiwa nje ya taasisi hiyo walisisitiza kuwa wako tayari kwa mazungumzo na viongozi wa chuo hicho, ila wanahitaji kulipwa malipo yao.
Tuko hapa leo tunasikitika sana kwa sababu tumefungiwa nje. Kikazi tulikuwa tunaendelea kwa kazi asubuhi, tunafika maaskari wamewekwa hapa na hatujui ni kwa sababu gani. We should be working as at now, lakini sasa tu tumefungiwa nje na sababu kiini cha hii sababu ni kwamba lazima tulipwe kulingana na koti vile tulinegotiate ikakuwa registered na ikakuwa executed by the court ya wafanyikazi. So it was done and we are agreed. We've had correspondence with them and all this time we've been negotiating with them, but now it has reached to this. We are requesting the council to come kuingilia kati so that hii university yetu isiende to dogs. We only want harmonious coexistence with it. Now since the CEO amekataa kuitimiza vile kotini alisema, nao tumefungiwa nje na yeye anafaa kuwa anakuwa charged with contempt of court sababu yeye hajatimiza.
Kwenye taarifa zingine za kisiasa ni kwamba msemaji wa kinara Raila Odinga Makau Mutua amefanya kikao na wanahabari leo ili kutoa ufafanuzi kuhusu uhusiano kati ya muungano wa OKA na Azimio, huku akielezea kuwa wana imani ndani ya muungano huo. Vilevile aliongezea kuwa wanaunga mkono uinishaji wa kinara Raila Odinga kama mpeperushaji wa bendera ya muungano wa Azimio katika uchaguzi ujao.
Odinga was unveiled overwhelmingly and in fact unanimously as our presidential candidate. I just want to underscore the fact that we were very happy by how that event turned out. You could see and feel the energy in the room. You could see that Azimio is a movement whose time has come, and an idea which cannot be stopped. I want to note that for those of you who were too young in 2002, and I think most of you were, that this country has not seen such a political movement since the NAC wave of 2002. Azimio, Mr. Odinga is our Nelson Mandela. The journey that Mr. Odinga started so many decades ago is now at hand to lead us into a country that is prosperous, a country that is inclusive. I just want to say that what happened on Saturday is not an exception to what we plan to do. In the coming days and months, you are going to see other leaders in this country, in communities join up in this movement called Azimio.
Na kwenye habari zingine ni kwamba muungano wa wanabodaboda katika eneo la Kibra limemshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kusikia kilio chao na kulegeza masharti aliyokuwa ametoa hapo awali kuhusu biashara za bodaboda. Wanaboda hao wamesema kuwa watafuata kanuni zote walizowekewa, huku wakiunga mkono azma ya mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi Agnes Kagure kwa kuwasaidia kujipanga katika makundi.
Hivi bodaboda walikuwa tayari wameshindwa, mwezi ndio inaenda kuisha, watalipa nyumba na nini? Manake pikipiki walikuwa wamezificha kwa nyumba, manake hawawezi fanya kazi. Lakini baada ya kuondolewa tu hivi, sasa watu wa bodaboda wanaweza endelea na kazi na kusafirisha watu kutoka sehemu moja ama hadi sehemu nyingine. Hapa maeneo ya Kibra bodaboda inafanya kazi hata ya ambulance. Kama mtu akiwa mgonjwa usiku, ukiita ambulance kutoka town inakuwa vigumu kufika, bodaboda ndio wanakimbiza hospitali. Siwezi kusahau the incoming governor ambayo ni wa kaunti ya Nairobi, Mama Agnes Kagure, ambaye hata siku ya leo amekubali kushikilia hii sako ya Kibra Kuweza kuwasaidia wajipange, wakae ndani ya sacco, wafuate sheria ya serikali. Wapi makofi ya mama?
Tuko na Kibra Riders and Owners Bodaboda Sacco. In short tumeiandika KRO. Mimi narudisha shukran, sisi tumejipanga, hatungoji tena kupangwa mara ya pili.
Shukuru sana Uhuru Muigai Kenyatta, rais wetu, pamoja na Raila Amolo Odinga the fifth, pamoja na gavana wetu Agnes Kagure ambaye ameamua kusimama na sisi kama wanabodaboda.
Mtazamaji, wacha sasa tujitose kwenye taarifa za kispoti ambapo Bandari atoa nidhamu Kakamega Homeboyz huko Mombasa katika ligi kuu ya FKF, ambapo Kakamega wamepata kipigo chao cha pili baada ya ushindi wa mabao 2-1 katika uwanja wa Mbaraki Sports mjini Mombasa.
Tulitarajia ushindani mkubwa na kwa kweli tumepata ushindani mkubwa. Lakini kongole kwa vijana, nafikiri wamepigana kwa dakika zote 93, tukaweza kupata nafasi zetu, angalau tukaweza kupata kutumia zile mbili, na basi hizo mbili ndio zimetuwezesha kupata alama tatu muhimu leo.
Mimi sina wasiwasi kwa kupoteza mchezo huu wa leo kwa sababu hatukucheza game yetu kabisa. So nadhani lazima tujipange, ligi iko on. Nadhani Alhamisi tena tuko na duty ambao lazima tuende kwa drawing board tuone tunaweza fanya vipi against Ulinzi tena Kericho. So nadhani kwangu mimi haiturudishi, mipango yetu haijapanguliwa.
Kwa sasa wacha nikupe utabiri wa hali ya anga hapo kesho katika eneo la Kitengela, kaunti ya Nairobi, Nakuru, Eldoret na Mombasa. Hali ya hewa inatarajiwa kuwa na mawingu katika maeneo mengi, huku tukianza na eneo la Kitengela ambapo vipimo vyake vya joto vitapanda hadi nyuzi 31 na kushuka hadi nyuzi 17. Katika kaunti ya Nairobi, nyuzi zake za joto zitapanda hadi 29 na kushuka hadi nyuzi 16. Tukielekea katika kaunti ya Nakuru ambapo vipimo vyake vya joto vitapanda hadi nyuzi 30 na kushuka hadi nyuzi 15. Mtazamaji, wacha tushuke hadi Mombasa ambapo vipimo vyake vya joto vitapanda hadi nyuzi 32 na kushuka hadi nyuzi 26. Tukielekea kaunti ya Eldoret ambayo ni ya mwisho kabisa, vipimo vyake vya joto vitapanda hadi nyuzi 27 na kushuka hadi nyuzi 14. Basi mtazamaji, mimi nitafika hapo kwa leo. Mimi nafahamika kama Purity Nabukaki, lakini nakuacha na msemo ambapo mchagua nazi hupata koroma. Kuwa na usiku usokuwa na bugdha yoyote.